Kwingineko, jopo kazi la BBI linaloongozwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji linapendekeza Rais Uhuru Kenyatta kuwapa muda zaidi wa mwezi mmoja kukamilisha ripoti ya BBI. Awali jopo kazi hilo lilitarajiwa kukamilisha muda wao wa kuunda ripoti ya BBI Jumanne ya leo na kuwasilisha ripoti hiyo kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Huenda Rais Uhuru Kenyatta akaipa jopo kazi la BBI muda zaidi kukamilisha ripoti yao baada ya tetesi kuibuka kuwa jopo kazi hilo linamrai Rais Uhuru Kenyatta kuwapa muda zaidi. Kulingana na gazeti rasmi lililochapishwa na serikali, jopo kazi hilo lilitarajiwa kukamilisha wajibu wake hii leo na kuwasilisha ripoti yao kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Mi naomba nyinyi hiyo msinifanye nitoe hii kofia nivae kofia yangu.
Tetesi zimeibuka kuwa jopo kazi hilo la wanachama 14 sasa linataka muda zaidi wa mwezi mmoja kukamilisha masuala zaidi, hasa katika mfumo wa uongozi humu nchini. Ripoti ya BBI ilizinduliwa Novemba mwaka jana, kamati hiyo ikitwikwa jukumu la kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya na kukamilisha ripoti hiyo.
Jana ya kwamba nchi hii ilikuwa ilifunikwa na giza ya wasiwasi ya maisha yetu ya siku zijazo, lakini tulipofahamiana.
Tayari Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za 57 za madaraka alikuwa ameweka peupe kuwa ripoti ya BBI itaratibisha mchakato wa kura ya maoni nchini.
I cautioned the nation against constitutional rigidity. In particular, he argued that the Constitution cannot be useful to a country if it is an end in itself. A good constitution must be responsive to the aspirations of a nation and be a means to a greater end.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga yupo nchini Dubai ambapo anapokea matibabu na anatarajiwa kurejea nchini wiki ijayo. Kauli yake ikiwa sharti mirindimo ya BBI iendelee licha ya virusi vya korona humu nchini.
After the corona crisis, we will emerge again. Reggae is in half time. Na baada ya corona, reggae itaendelea kunguruma. Nobody can stop reggae.
Tayari kiongozi huyo wa ODM alikuwa ameongoza mikutano ya BBI katika maeneo tofauti nchini ambapo alianzia na kaunti ya Kisii, lakini virusi vya korona vikasitisha mikutano hiyo. Tayari katika bunge la kitaifa, mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusiana na kutekelezwa kwa sheria za katiba Jeremiah Kioni alikuwa amewasilisha mswada kuhusiana na sheria za kura za maoni katika bunge la kitaifa na huenda likajadiliwa hivi karibuni. Ikiwa mswada huo utapitishwa na kuwa sheria, basi itaunda mchakato wa kubadilisha sheria za katiba kupitia kura ya maoni. Jopo kazi la maridhiano nchini almaarufu BBI lilianzishwa tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2018 baada ya Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake mkuu Raila Odinga walipoamua kuzika tofauti zao za kisiasa na kusalimiana hadharani. Irene Mwangi, KUTV.